Idara ya Kilimo Zanzibar imesema inaendelea kuwapatia elimu wakulima juu ya kulima kilimo kinachoenda sambamba na soko la ndani na nje ya nchi. Mkuu wa kitengo cha elimu kwa wakulima idara ya kilimo, Mohamed Yusuf Haji, amesema licha ya kuwepo kwa jumuiya zinazosimamia wakulima, bado idara ya kilimo inaendelea na jukumu la kuwafikia wakulima ili kutambua na kuzitatua changamoto zinazowakabili wakulima.
Mikakati ambayo imewekwa na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanaozalisha mazao mbalimbali, basi mazao yao yasindikwe ili yapate masoko ya kisasa, hasa soko la utalii lililopo nchini na masoko ya nje ya nchi, ili kuhakikisha mkulima anafaidika na anapata faida ya kutosha katika kilimo chake.
Mkurugenzi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar Chamber of Commerce, Hamad Hamad, amesema jumuiya hiyo inaendelea na mikakati ya kutafuta fursa za masoko ya nje ya nchi ya kuuzia mazao mbalimbali ya wakulima. Hivyo ni vyema wakulima kuhakikisha wanazalisha bidhaa zenye kiwango vya kuingia katika ushindani wa masoko ya kimataifa.
Kuweza kuaccess soko hili la nje ni lazima bidhaa zao ziwe katika ile standard ya kimataifa, kwa sababu bila kuwa na bidhaa ambazo zina kiwango cha kimataifa, manake huwezi kuuza katika soko kubwa la kanda ya Afrika Mashariki, lakini pia katika soko kubwa la dunia. Sasa tunao wakulima wengi sana, lakini wengi ni wale ambao target yao wao ni soko tu la ndani. Manake mtu anazalisha yeye, labda akifika tu sokoni Jumbi tayari yeye amesharidhika. Lakini sisi tunawahamasisha kwamba wasiridhike na soko la Jumbi, kwa sababu kuna soko kubwa la dunia ambalo linahitaji bidhaa zetu za Zanzibar, na bidhaa zetu sisi ni organic, ni bidhaa hai.
Kutokana na mipango na mikakati mbalimbali ya wadau wa kilimo, wakulima wanasemaje juu ya mikakati hiyo? Hivi karibuni mkurugenzi wa Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda Zanzibar, Wamwima Salum Rehani, amesema katika maisha haya ya utandawazi, wananchi hawana mwamko wa kujiajiri katika sekta ya kilimo.
Wizara ya Biashara iko silence katika hili, Wizara ya Kilimo iko silence katika hili, lakini serikali kuu nayo iko silence katika hili. Tumewahamasisha wakulima, wamejitahidi, wanazalisha kisasa. Leo Zanzibar kuna mkulima anayeweza kuzalisha mche mmoja wa mtungule kilo 30, mche mmoja wa mtungule kilo 20. Sasa unakuta mkulima kama yule anakuambia tu kwa mvuno mmoja tu eneo la robo eka anakusanya boksi kama 205. Leo anakupigia simu anakuambia, bwana, tungule hizo hapo, naomba soko, nizipeleke wapi? Unamfanya nini? Unatokwa na machozi. Kwa hiyo hali si nzuri, kwa sababu wakulima wamejitokeza zaidi, wamehamasika zaidi, na sisi tunawaambia ukitaka ajira, ukitaka pesa, basi uende shambani. Sasa hiyo kauli mbiu inawaimarisha, inawahamasisha, wanakwenda shambani, wanajiwekeza, lakini bado tunahitaji mkono mwingine wa serikali.
Na hizi ndizo sauti za wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja wanaojishughulisha na kilimo cha mboga mboga na wale wanaolima mwani katika maeneo ya bahari.
Nipate mbinu mbadala kuweza kuendesha kazi nyingine tofauti na kilimo. Ila jingine la kuweza kuongezea, nilikuwa naomba serikali itupatie maeneo ya kuweza kulima. Hatuna maeneo ya kulima isipokuwa ni kwenda tuna ingia ingia tu kwenye maeneo ya watu ambako hawajajenga ndio tunamolima. Hasa kikubwa zaidi nilichokuwa na hasa mimi ni kutaka kuomba serikali tu andalie maeneo mbadala ya kuweza kuendesha kilimo. Ni hilo kubwa nililokuwa naomba.
Kwa upande wetu tumejifunza na tumeona vitu vingi vizuri. Tulipenda kuwashajihisha vijana wenzetu ambao hawana kazi au na hii nayo kuiweka kama ni sehemu ya kazi katika mfumo mzima wa kuweza kujipatia ajira wenyewe. Mwani kwa hapa Paje sasa hivi una maslahi mazuri, hususan ukiangalia kuna kikundi cha kina mama iko walichoji Kusanifu mwani katika kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba kwa hili ni zao miongoni mwa mazao muhimu katika kanda hii ya pwani kuweza kufanywa.
Kuna faida mbalimbali ambazo tunapata katika hili zao letu la mwani. Faida ya kwanza tunajipatia fursa za kigeni. Lakini faida ya pili kwamba tunapata kutengeneza product au bidhaa mbalimbali. Kwa mfano, tunatengeneza sabuni za mwani ambazo zina soko kubwa, tunatengeneza vipodozi, kuna shampoo, lakini na hata pia tunapokwenda katika matamasha tunawaona wenzetu wa mwani wako katika soko kubwa, kwa sababu tunapoingia katika matamasha, kwa mfano Forodhani mwaka jana ilifanyika, tunaona mpaka uji wa mwani watu wanafanya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, mwani huu hapa unaweza ukatengenezea. Na tulipouliza swali hapa kama je, mwani huu ndo ambao unatengenezewa, tukaambiwa he, ni kweli.
Gani. Na pale tumepata kujua vitu vingi, kwa sababu mwani tumeambiwa unatumika katika swala zima la kutengezea vyakula, sabuni, shampoo, uji wa mwani. Hii kwetu kama Baraza la Vijana Shehia Pangawe imetupa hamasa kubwa na sisi kwenda kufanya hivi kama tulivyofundishwa. Nadhani baadaye tutafundishwa jinsi ya kutengeneza sabuni na sisi itakuwa tayari tutaenda kujifunza kutengeneza hiyo sabuni, kujipatia kipato kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii sabuni ya mwani tumeambiwa ina faida sana, ina faida sana kwa ngozi.
Salha Suleiman, ZCTV.